Okay, swali langu la kizushi.
Yeah.
Ili Peter SHALULILE athibitishe au awaaminishe Watanzania kwamba yeye ni top top Afrika.
Yeah.
Hivi watu wanataka kuona kitu gani kutoka kwa Peter SHALULILE ili waamini kwamba ni yule ambaye ndiye waliokuwa wanaambiwa aidha kwa kuto kumuona lakini hata kwa kumsikia?
Hat-trick.
Goals mzee.
Hat-trick.
Hapana.
Hat-trick.
Hapana.
Kwa hiyo moja moja hii watu waelewi yani.
Bado tunaendelea kumdai. Unajua price tag aliyokuja nayo, pressure ambayo watu wanampa, na of course anatoka Mamelodi Sundowns.
Ni mechi mbili ana goli moja.
It's okay, yeah, lakini mwisho wa siku
Yani ukisikia mazungumzo huko nje ni kama as if watu wanataka afunge tatu tatu.
yani bado unaona hafanyi kitu. Mimi nakwambiaje? Siku ambayo Peter atafunga mabao matatu kwenye mchezo mmoja, hat-trick, utaona hizi conversation juu yake zita cool down.
Wewe
Mimi naamini aendelee tu kufunga. Yaani regardless amefunga hat-trick ama hajafunga hat-trick. As long as anafunga kwa mfululizo. Mfano, anafunga labda mechi hii goli moja. Mechi inayofuata hakufunga, akafunga mechi inayo, kwa awe na uwiano sahihi wa michezo aliyocheza na magoli aliyofunga. Hiyo inaweza ikawasahaulisha watu.
hivi issue ya mikimbio ambayo inawapa space wengine hii haiwezi kuwa utetezi wake.
Hiyo kwa mshambuliaji, hiyo iko ni kitu extra.
Yeah.
Mshambuliaji unasajiliwa ili uweze kuweka mipira kwenye nyavu. Yaani mikimbio, umeenda wapi, umefanya nini, hizo ni mbwembwe tu. Yaani sawa sawa pilau umepika, viungo vinafahamika.
Kwa hiyo bwana Peter SHALULILE funga magoli.
Aweke kamba.
Weka mpira nyavuni.
Alafu kibaya zaidi kwa Peter ni kwamba, I mean bahati kwa Peter, sio kibaya, bahati kwa Peter. Simba Sports Club wana doumbia. Hiyo ndo bahati ya Peter SHALULILE. Angekuwa anazungumza, unajua Peter naye anakosa magoli mengi tu ya wazi. Naye anafanya makosa mengi tu kwenye box kama ambavyo wanavyofanya doumbia. Lakini hazungumzwi sana kwa sababu tayari kuna mtu huku anazungumzwa zaidi, lakini pia Young Africans imekuwa ikishinda kwa magoli mengi, 3, 4.
Watu wafuatiliane.
Kwa hiyo mpaka uje kumfuata Peter unabidi uanze kuhama. Kwa nini kwa Kangwanda amefunga, Zakwani amefunga? Yaani unabidi uhame, unahama hatua nyingi wewe mpaka uanze jamani Peter hajafunga, Peter amekosa. Watu wewe bwana wewe, Kangwanda amefunga. Sio Max amefunga, ametoa assist. Zakwani sio ametoa assist.
Zakwani amefanya balaa.
Yaani mpaka uhame kwa wote au umfike Peter inakuwa ni mbali sana. Kwa hiyo anakuwa na escape namna hiyo. Lakini kama angekuwa ni mazingira ya Simba, wameshinda 2, unajua, alafu mara kadi nyekundu. Yaani story negative negative ambazo kidogo zina uzito mchache. Alafu wanakosa kama doumbia vile. Ah we.
Bwana, tupo bado kwenye ligi kuu. Kesho Coastal Union dhidi ya TRA saa 2:30 usiku, lakini mechi ya Yanga na JKT Tanzania itakuwa ni saa 12 jioni. Hii ni Sports Extra ya Clouds FM, bado tupo hapo kwenye ligi kuu. Bwana, kutokana na uwepo, by the way, leo hatujaona mangamngam ya video support FVS. Sasa tumebisha hodi kwenye mamlaka ambapo kutokana na uwepo wa video support katika michezo ya ligi kuu ya NBC, mwenyekiti wa chama cha waamuzi nchini Tanzania Emmanuel Chaula amesema mwamuzi yeyote ambaye atafanya makosa ya makusudi atakuwa ni kama hajipendi. Kwa taarifa yako wewe mwamuzi ambaye unataka kuleta turudisha tulikotoka huko kwenye Sodoma sio na nini na Gomora huko. Sasa mwenyekiti anasema bwana, kama unataka kuleta ngendembwe zako kazi utaiona. Sasa mwenyekiti huyu ameanza kwa kuelezea umuhimu wa uwepo wa video support mpaka hivi sasa na amesema hayo katika mahojiano yake na mwanamichezo Jacob Kapaya Spiderman.
Kwa michezo michache tuliyocheza tumeona jinsi waamuzi baadhi walivyoweza kubadilisha uamuzi wao na kuweka uamuzi sahihi ambao kwa hakika unatenda haki. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema ni kwamba ujio wa video support umekuwa ni wa maana sana, yani utatusaidia sana kuendelea na uamuzi wetu kutenda haki, lakini kuendeleza pia fani ya uamuzi yenyewe. Kwa kweli mimi nimefurahi kama mwenyekiti wa chama cha waamuzi na waamuzi wenzangu na viongozi wenzangu wengi wamefurahi na wamependa sana, na tuna kila sababu sasa ya kushukuru uongozi wa shirikisho, na kwa maana yake hasa ni rais wa shirikisho Mr. Wallace Karia. Mpaka hapo alipofikia uamuzi ulikuwa sahihi na Watanzania wapenda michezo tumeupenda kwa hakika na haki inatendeka.
Sawa. Kitendo cha baadhi ya michezo kuto kutumia video support, huoni inawezekana Kuna timu zitanyimwa haki yao ya msingi?
Mimi ninachotaka kusema hapo ni kwamba nafikiri inategemea. Sidhani kama football video support itatumika katika viwanja vyote. Ninachoamini ni kwamba kwa viwanja vingi na ni vile ambavyo viko tayari, infrastructure na maana miundombinu ya uwanja inaruhusu vizuri, hata masuala ya umeme kwenye viwanja na kadhalika na mambo mengine, vile ambavyo viko tayari sana ndio unafanyika. Kwa hiyo sidhani, hata mimi nitegemea, sidhani kama itakuwa kwa viwanja vyote namna, lakini tunapongeza tu juhudi yenyewe imekuwa nzuri, viwanja vingi mambo haya yanafanyika na mambo yanakwenda vizuri kwa kweli, just inatekelezwa.
Inawezekana video support haitumiki kwa viwanja vyote kwa sababu ya gharama.
Ni swala la kitaalamu kidogo, lakini kwa haraka haraka mimi ninavyofikiri nafikiri ni sababu kubwa inaweza kuwa ni miundombinu, viwanja, baadhi ya viwanja kukosa miundombinu inayostahili kuinstall au kuwekewa hiyo, na nafikiri hiyo ndio sababu. Nafikiri hiyo mimi kwangu kwa haraka haraka naona hivyo, lakini ni swala kitaalamu la uchunguzi, siwezi kusema ndilo jibu. Mimi binafsi naona hivyo.
Sasa mwenyekiti, ili video support ipelekwe uwanjani, uwanja huo unapaswa kuwa na vigezo gani?
Video support mimi nilikuwa nafuatilia swali lako la msingi. Nafikiri ulitaka kusema kwamba ni mapungufu kwa sababu ama ni ukosefu wa fedha za kutosha kuweka kila uwanja. Mimi siwezi kuwa na jibu ya hilo, isipokuwa ninachofahamu ni kwamba lazima kiwanja kiwe na kwanza sasa hivi umeme upo kila mahali ziwani, sawa, lakini infrastructure za uwanja zinaruhusu. Mimi ndio nafikiri inaweza kuwa sababu mpaka sasa, lakini siwezi kwenda mbali ya hapo kwa sababu mambo mengine ni mamlaka yenyewe ile ya kufanya hiyo kazi na kumobilize hizo materials na hadi halisi ilivyo. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu naona sababu ni hiyo kubwa,
Kwa hiyo fungia fungia kwa waamuzi kwa msimu huu itapungua kwa asilimia kubwa.
yani makosa ya kibinadamu yamepungua, ni kweli, na yatapungua. Kwa hiyo kama hakuna makosa ya kibinadamu, yale makosa ya makusudi sasa, kwanza naamini hayatakuwepo, kwa sababu referee anayefanya hivyo atakuwa hajipendi kwa sababu that is now a knife, atakuwa anatumia, yani sijui, lakini haiwezekani sasa mwamuzi akafanya makosa, yani makosa ya kibinadamu naamini yatakwisha, yatapungua sana kwa kweli.
Yaani ukimsikia mwenyekiti Emmanuel Chaula akizungumza na Jacob Kapaya kwenye eneo bwana, makosa ya kibinadamu yale na akibainika ni ya makusudi. Yaani alafu sasa kwanza hatuoni kama itatokea.
Hata watake basi rafiki yangu. Mko mlalia teknolojia tumewaletea haya.
Mnasemaje sasa?
Nini sasa?
Bwana, hii ni Sports.